Michezo ni furaha, afya, biashara na utalii. Pia michezo ni chachu ya mafanikio kwa mtu mmoja mmoja, taasisi na taifa kwa ujumla. Michezo inajenga afya ya akili na mwili pamoja na nidhamu, sio tu kwa mwanajeshi bali hata kwa wananchi wa kawaida. Mara kadhaa tumekuwa tukiitumia michezo kama nyenzo ya kupambana na uhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya kwa kuwashajiisha vijana kujiunga katika michezo na kutojihusisha katika vigenge ili kuepusha kushiriki katika vitendo viovu ikiwemo ubakaji, wizi na ujambazi. Nitoe rai kwa wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuimarisha timu za majeshi yetu kwa kuona uwezekano wa kuwaandikisha wanamichezo raia wenye vipaji vya michezo, kwani kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza azma ya kauli mbiu yetu ya michezo ni ajira, lakini pia itaendeleza michezo hapa nchini kwetu. Nitoe ombi kwenu washiriki na timu kwa ujumla kuitumia vyema michezo hii kwa kuonesha uweledi wenu na kufanikisha michezo hii kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa bila ya kuweka upendeleo, ili kuendana na viapo mlivyokula mbele yetu, kwani kinyume chake mtaondosha heshima yenu ambayo kila jeshi imejipamba nayo kwa muda mrefu. Aidha, tuitumie michezo hii kama kipimo kizuri cha uwezo wetu wa kudumisha nidhamu na umoja wakati wote, huku mkitambua kuwa yapo maisha baada ya mashindano haya. Tuendelee kushirikiana kujenga urafiki na mahusiano mema ili kuongeza nguvu katika utendaji tutakaporudi katika maeneo yetu ya kazi, lakini pia kuboresha ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Niendelee kuwakumbusha washiriki wote kwamba mashindano yoyote lazima apatikane aliyefanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Hivyo kwa wale ambao hawatopata fursa ya kuwa washindi, waichukue changamoto hii ili waende wakajipange na baadaye waje kufanya vizuri zaidi katika michezo ijayo. Ni dhahiri kuwa washiriki wa michezo hii wameonyesha hamasa kubwa, mwitikio mzuri, na haya yote yanatokana na kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na uongozi wa BAMATA kwa kujipanga vyema katika kuandaa michezo hii. Ni wazi kuwa viongozi wa serikali tunaamini hakuna jambo lolote ambalo litashughulikiwa na majeshi likashindikana. Ni imani yangu mashindano haya yatafanyika kwa ufanisi mkubwa hadi kukamilika kwa ratiba iliyopangwa. Aidha, kufanyika kwa michezo hii inatoa faraja kwa taifa letu, kwani ni hatua muhimu ambayo itasaidia kunyanyua viwango vya michezo katika nchi yetu na kurudisha umaarufu wetu katika dunia kama ilivyokuwa katika miaka iliyopita. Sote tunaelewa wanamichezo wazuri kitaifa na wawakilishi wetu kimataifa walikuwa wakitoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na hii inajidhihirisha wakati jeshi letu lilipoweka rekodi ya dunia mnamo mwaka 1974 waliposhinda mbio za mita 1500. Hivyo tunaomba msituangushe, kwani taifa limeweka matumaini makubwa kwenu na ni imani yetu kwamba mtaipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania kwenye michezo tofauti ngazi ya kimataifa.